Afiki.
Meja kamatwa na polisi.
Pigie simu. Amekamatwa jana. Jana ndo amekamatwa.
Kumaniwa.
Yaani kiukweli amefumaniwa. Sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza nikamshauri kitu kimoja Meja Kunta. Anatakiwa aache mambo yake yale ya kufanya fanya. Sababu hata mwisho wa siku leo mwanamke huyu, leo ni mwanamke huyu. Kama yule mwanamke ana mshepo mkubwa, yeye mtoto mdogo anafunikwa. Yaani mtoto ni mdogo anataka kutembea na watu wakubwa wa mama. Hivi Meja ni ana kitu gani jamani? Labda au ni watu ambao wanachuki labda na bosi wangu, naweza nikasema. Mimi naweza nikaona ile nyimbo ni kali. Sio mimi. Kuna watu ambao nyimbo wameiona ni kali. Uwezi ukazungumzia. Kwanza kuja nikuambisha kitu kimoja.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine ya kuwaletea mastori ya mjini. Najua utakuwa unajiuliza leo tuko wapi na tuko na nani? Ladies and gentlemen, leo niko na dada ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii kila siku naitwa leo, ladies and gentlemen, si mwingine ni Masha Love, dada ambassador, dada ambaye alienda Uturuki kwa ajili ya kutengeneza shepu na nini, na picha zikapostiwa, watu tukajua kuja kumwangalia tumepigwa. Masha, mambo vipi?
Nimepigwa na kitu kizito cha kichwani hapa.
Kuchezesha
Hapana.
picha za Uturuki uko hospitali umelazwa.
Mbona mimi nimefanya surgery? Mimi nimefanya. Wewe unataka kuona mimi nimefanya surgery? Au uwezi, anaona peke yake. Kwa sababu mimi nimeenda kufanya surgery ya chuchu. Umeelewa? Nimefanya surgery ya nini? Ya chuchu. Kwa hiyo nimeenda kwa sababu chuchu zangu zilikuwa yani kama vile unajua mimi nilivyokuwa nataka maziwa ni yote nikaa natumia wale, nilikuwa niko mdogo. Umeelewa? Sasa nikaa nawachukua wale fukufuku. Unajua wale wadudu fukufuku wale wanaokaa kwenye michanga. Ehe, kwa hiyo nawachukua waning'ate hapa ili yavimbe yaongezeke. Sasa vile nilivyokuwa nawachukua wale wadudu kuwatumia kuweka kwenye chuchu zangu ili chuchu maziwa yatoke nje, nikaa kumbe najipiga nini? Madhara ndio yametoka madude hiyo makala bobo kama unavyoona hapa mzigo, yani tena naomba kama mfriji nimebandikizwa nao, yani kaa nao huo mzigo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikaa mzigo mkubwa na mgongo muda mwingine unaniuma. Usije ukachukulia tu kawaida. Umeelewa? Hapa tu nimeubadabada na sidilia, nashukuru kwa ametokea nani na Chalo kanipiga piga masidilia nini, na sasa hivi kidogo afadhali. Lakini nilivyoenda huko bwana, kusema ule ukweli kabisa, ule ukweli kutoka moyoni. Nimefanya surgery. Esther Dalali ya Mwenyezi Mungu ambariki jamani, bosi wangu. Amenilipia, nimefanya surgery ya chuchu. Ehe, pia nikafanya na surgery ya nani? Ya makalio, lakini nimekaeka tu dimples kwa sababu shape yangu kwa huku ilikuwa haina nani, haina dimples. Kwa hiyo sasa ndo nimeenda huko wamenitia dimples nini, sasa hivi namshukuru Mungu.
Masha ni rafiki pia wa Meja Kunta, washikaji, naonaga kuna video fulani fulani huwa mnacheza mnapiga story.
Kwanza Meja alisema anakuja hapa, rafiki.
Meja anakuja?
Alisema anakuja hapa, namshangaa afiki.
Meja kamatwa na polisi.
Pigie simu. Amekamatwa jana. Jana ndo amekamatwa.
Kumaniwa.
Yaani kiukweli amefumaniwa. Sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza nikamshauri kitu kimoja Meja Kunta. Anatakiwa aache mambo yake yale ya kufanya fanya. Sababu hata mwisho wa siku leo mwanamke huyu, leo ni mwanamke huyu. Kama yule mwanamke ana mshepo mkubwa, yeye mtoto mdogo anafunikwa. Yaani mtoto ni mdogo anataka kutembea na watu wakubwa wa mama. Hivi Meja ni ana kitu gani jamani? Aibu kama ile ya kufumaniwa na haya kama yule mwanamke wa mtu. Hajapigwa bastola moja ya kichwa akafumuka ubongo mziki ndio kwa basi. Maana mwanzo alitupostia amekufa. Sasa hivi atakufa kweli. Kama hajakufa na hicho kidude cha hivi, basi atakufa hata na wadudu.
Maskari na mitutu pale kwenye ile clip. Askari tumeona pale wanaingia na mitutu migobole.
Yaani kiukweli kabisa mimi ile tukio nimeingia Instagram usiku ninamuona Carrymastory ndo kaposti. Naangalia hivi nasema huyu si Meja huyu. Hii, jana mke lina bonge la kashipu na kwambia bulubulu. Tukiangalia hicho kimeja kenyewe hapa akijai. Yaani ameamua kufa. Yaani yule. Unajua Meja nikamjojo. Nikamjojo azipo zinaingia na kutoka.
Sasa Masha, nakumbuka last time Meja Kunta kiki yake mara kwanza alisema amekufa, watu wakaongea na vitu kama hivyo. Hii ya jana kuonyesha kuwa anakamatwa na polisi na ikionyesha kuwa ametembea na mke wa mtu na vitu kama hivyo. Hii nayo sio kiki kweli?
Kiukweli kabisa naomba tu nikwambie ule ukweli kabisa. Kwa mimi nilivyoona ile, hivi kuna askari gani ambaye alishawahi kwenda Bongo Movie akaekti na mabastola? Mabunduki kama yale, yupi? Yaani uende kituo cha polisi ukachukua serikali ukaifanya mchezo wa kitoto. Yaani ukaeke toli zako za kitoto. Ukachukua afande, achukue nani mapingu mama, achukue mabastola yale, waje kuja kwako kwa wewe, kwa Meja Kunta upi? Ha? Yaani wewe utuletee stori zako, yaani stori zako za kitoto utuletee tukuangalie. Maana kuna kiki lakini uangalie tukio. Kwa mimi naona hiyo kitu ni cha ukweli. Kafumaniwa, kama hajakufa na bastola basi atakufa na wadudu wa mwili. Malazi ni mengi. Sijui unanielewa ndugu mtangazaji. Sijui unanipata ninavyotaka.
Kitu ambacho kimezungumziwa sana siku ya leo ni kuhusiana na nyimbo ambayo Diamond ametoa. Kila mtu ameongea vile ambavyo yeye anajisikia, ila nimeona baadhi yao wakiiponda nyimbo mbaya na nini, lakini pia wewe ni mmoja watu ambao mapema ya leo umepost video ukiwa unacheza nyimbo ya Diamond, nikapitia comment pale, nimeona umechezea sana nyimbo. Unaionaje?
Nimechezea nini sasa?
Comment za watu. Nikasema Masha anafuta ipo sasa hivi.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, labda au ni watu ambao wanachuki labda na bosi wangu, naweza nikasema. Mimi naweza nikaona ile nyimbo ni kali. Sio mimi. Kuna watu ambao nyimbo wameiona ni kali. Uwezi ukazungumzia. Kwanza kuja nikuambisha kitu kimoja. Ukimwona mtu ambaye anakisema kile kitu kibaya, kibaya, nakwambia hiyo nyimbo ni baya, hiyo nyimbo si nimefanya, ujue kwa moyoni anaipinda. Na ukiona kitu kinasemwa sana, ujue iko kitu ni kizuri. Na siku zote mti ambao unapigwa matunda, unapigwa sana mawe, ujue ndio una matunda mengi. Umeelewa? Mimi naweza nikaamini Diamond ana matunda mengi. Na ndio maana watoto wamemkalia koni toka asubuhi, nyimbo mbaya, nyimbo mbaya, huku anacheza. Mimi nimecheza nyimbo kali, yani mimi nacheza na tena kwanza pale hakuna kile kipande kinachonifurahisha kama vile michezo ile ya kombelela. Umeelewa? Kuna kipande kile ambacho ile mnasema nionyeshe unachezaje, wewe unachezaje, unachezaje. Eh? Yaani kwanza kuna kijistaili pambe ninacho mwenyewe nimekeka cha kucheza na watoto wangu. Nataka tu kusema Diamond akae kwa kutulia, asubiri. Nitawaleta chura wangu, watacheza nyimbo, watanionyesha mimi wewe unachezaje. Hiyo na haija, yani hiyo nyimbo nitaibeba mimi. Tutaona hao wenzenu hao walosema nyimbo mbaya Diamond. Hao ndio watakuwa wa kwanza kujisnap wakiwa wanacheza kimya kimya ndani, mwisho wa siku watacheza hadharani. Hehe! Halo!
Masha, anyways, story ni nyingi sana mjini. Hebu niambie kitu ambacho huyu ambaye anakutazama sasa hivi, huyu ambaye anakufuatilia kila siku hakijui kuhusu wewe Masha.
Akijui kuhusu mimi. Yaani bahati mbaya mimi maisha yangu huwaga siwekagi sana mtandaoni. Napenda watu wanavyonichukulia ndio wanichukulie hivyo hivyo. Kwa hiyo wanisamee, siwezi kuambia mimi naishi vipi, ila ni mtu ambaye maisha ni mwingine na maisha yangu mengine, ushafahamu? Na yani najipambania mimi mwenyewe na maisha yangu, naangalia mbele yangu itakuwaje mimi na familia yangu hapo baadaye. Lakini kama wao wanakaa wanaumiza kichwa kuhusu kwamba oh, sijui kimeenda kimerudi, sijui maisha iko hivi. Okay. Yaani wao kama unavyonichukulia ndivyo hivyo hivyo. Yeah.
Ilipofika saa 12 na dakika fulani nikaona unakumbushia kuswali na nini. Yule ndo Masha mwenyewe sasa, sio mitandao, sio?
Ah, mimi siswaligi, sijawahi. Niombee dua niwe na swali na kumuomba Mwenyezi Mungu. Hivyo labda naweza labda nikabadilika katika vitu vingine ambavyo wewe, kuna watu ambao wananiangalia mimi siko sawa. Wanaona kabisa kwamba yule hayuko sawa. Lakini kwa sababu alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, ala kuli hali napata ugali. Mkono unaenda wewe nione taila, ila mimi nakula, namshukuru Mungu.
Hujali kabisa watu wanavyokujaji.
Yaani siwezi kujali kabisa. Yaani mimi mtu hataki, kwanza ninaona aibu ya nini hapa duniani? Kitu kipi ambacho sijafanya ambacho cha aibu unachokijua? Kama nimeweza kutoka nchi ya watu nimetoka na shuka.
Kia labda kwenye hizi aso zako za mitandao, vitu mbalimbali ambacho amina utakuja kusahau.
Kiukweli kabisa, yani katika upambanaji wangu wote unamaanisha. Kuna vitu ambavyo vimenitokea, yani tukio ambalo ni kubwa sana ambalo yani sitokuja kusahau. Nilishawahi kuchukuliwa kupelekwa huko Mamlogolo huko, nilishtakiwa makesi ambayo yani nimezushiwa tu, yani nikaamua tu, yani iko kitu kiliniuma sana. Sitokuja kusahau kabisa. Yani sitokuja kusahau. Na kuna watu pia walikuwa wananisaidia ambao ni kaka zangu. Hivyo, lakini sitokuja kusahau sababu ile tukio liliniuma, yani liliniumiza sana kichwa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuja nikabebwa nikapelekwa huko mikoani. Yani sitokuja kusahau katika maisha yangu. Ni kitu ambacho kinaniumiza katika maisha yangu.
Ulibeba kwa staili gani? Ulitekwa? Ulikuwa
Sikutekwa, bora ningetekwa, yani nilikamatwa. Yaani mtu tu ameamua tu kunizulia, alafu baada yani kwa sheria litakuwa nipelekwe labda hata Oysterbay au labda nani Central, lakini nikachukuliwa nikapelekwa huko mikoani. Kwa hiyo hiko kitu sitokuja kusahau katika maisha yangu. Yaani ni kitu ambacho kimeniumiza, hakuna kitu kingine zaidi ya hivyo.
walikufanya nini kwa mkoani? Walikufanya nini?
Nilipelekwa kituoni nitafanya nini zaidi ya kulala ndani?
Ulikuwa na kesi gani?
Kulala ndani. Siwezi kukumbuka hiyo kesi.
Haukuwa umedhulumu kweli?
Sijawahi kudhulumu na siwezi kudhulumu. Mimi ni Muislamu safi. Yeah. Na
Una swali. Swala 5, saa 7, saa 12.
hapana. Hapana.
Una ubabai umejichangamsha. Aha, mbona mbea hivyo.
Anyways, la kumalizia kwa huyo ambaye anakutazama sasa hivi.
La kumalizia naweza nikasema mashabiki zangu naombeni waendelee kunisupport na Masha Clean Soap. Ni dawa zangu za chooni ambazo zinasafisha hadi kama una roho mbaya, zinasafisha roho yako inakuwa nzuri. Kama upati wa chatu ukifanya hiyo sabuni hiyo nani make ni dawa za chooni tu, makorokoro ya chooni. Ni madawa. Ukapiga piga zako deki ukangalisha macho manini, inakuwa pambe kabisa. Yani inakuwa wanazipata hapo, wapige katika simu namba yangu 0713 87 41 11 au wa follow hiyo account yangu hapo ya Masha Love TZ. Ehe, hivyo wanapata. Wakiingia tu kwenye page yangu wanapata.
Anyways, asante sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.